Uchunguzi na hata hivi tumeshaanza. Tunatarajia tutawapata waliohusika na hili tukio, lakini kwa sasa hivi bado ni mapema sana kuweza kusema kwamba nani kahusika moja kwa moja, ila kwa namna tunavyoendelea na uchunguzi inaonekana hawa marehemu wote wameuawa. Kwa hiyo tunatoa rai kwa jamii ishirikiane nasi kuweza kutupa nini kilichojificha nyuma ya pazia, kwa sababu haiwezekani watu hawa wakafa wote hivi hivi bila kuwa na sababu ya msingi.
Mwenyekiti wa kijiji cha Zanka Yohana Jafet amesema majira ya saa 10 jioni ya Januari 22, 2022 zilianza kuenea taarifa za uwepo wa watu waliouawa na kuanza kufuatilia, huku diwani wa kata hiyo akisema matukio hayo yamekuwa ya mara kwa mara katika eneo hilo.
Mdogo wa marehemu kanipigia simu akasema limetokea tukio, kaka yake pamoja na familia yake yote wameuawa. Baada ya hapo nikampigia mkuu wa kituo cha polisi cha Zamaelo na mimi nikajiandaa nikatoka nyumbani kuja hapa kwenye nikahakikisha kweli kweli nani wameuawa. Ndicho kilichotokea.
Pia niwape pole wananchi wa kijiji cha Zanka, hususan kata ya Zanka, kwa tukio hili kubwa kabisa ambalo linaweka mtikiso mkubwa. Kwanza linachafua wilaya yetu ya wilaya ya Bahi na pia linachafua kata yetu ya Zanka. Matukio haya yamekuwa ya aina nyingi nyingi kila wakati. Kwa kweli mimi niwape tu pole sana watu wote mliojaa hapa.
Kwa upande wao, ndugu wa marehemu ameeleza kuwa walibaini vifo vya wanafamilia hao baada ya kuwatafuta kwa muda.
Huyu blaza wetu toka juzi alikuwa analima hapo, kuna kishamba chake kipo hapo. Sasa jana hajatoka na mlango ulikuwa umefungwa kwa nje. Hatujajua kama yupo au hayupo. Leo imefika saa 10 na saa 10 watoto wakawa wanakuja kufungulia vindama hapa, ndio baada ya kuja kufungua akakuta harufu ndani kule, ndio akapiga ruangi hapa, tukaja.
Mimi nilikuwa nimekaa dukani pale kwangu, nikasikia watu wanapiga kelele. Kuja huku nikaja kukutana na shemeji yangu, mke wa kaka yangu. Nikamwambia vipi mnapiga kelele? Akasema huko ndani kaka yetu shemeji yangu Hosea kafa wote pamoja na familia yake. Basi ndo tukaanza kutoa taarifa kuwajulisha viongozi wa kijiji, ndo wakaja wakajaa na watu nao tukaanza kupigiziana simu, tukaja tukajaa.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka akiwa katika eneo la tukio ameagiza vyombo vya ulinzi na usalama kufanya uchunguzi wa kina juu ya tukio hilo la kinyama.
Tusaidiane kwenye kutoa ushirikiano kwenye vyombo vya ulinzi, hili jambo lifike mwisho. Nani mdhamini wa haya mambo? Kama ni mtu anafikiria kufanya kafara za kuja kuua watu huku, haya mambo yote ninyi wenyewe wakazi mnajua, ni watoto wenu, ni ndugu zenu, ni jamaa zenu, ni marafiki zenu, na wengine wako hapa hapa ambao ni mabalozi wao watu.
Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Na mtazamaji, hakika ni tukio la kusikitisha, watu watano wa familia moja kuuawa ndani ya nyumba si jambo la mchezo hata kidogo. Serikali iko makini na imeahidi kuchukua hatua. Mtazamaji, tutoke Dodoma na sasa tuelekee kanda ya Ziwa kule mkoani Geita. Wavuvi wawili wanaofahamika kwa majina ya James Jonas na Rocco Kamala wamefariki dunia na mwenzao mmoja kuokolewa baada ya mtumbwi wao kugonga mwamba na kuzama maji katika ziwa Victoria, kijiji cha Nyandago, kata ya Butundwe, wilaya ya Geita. Tupate taarifa kamili.
Channel 10 imefika eneo la tukio na kuzungumza na baadhi ya mashuhuda wa ajali ambao wamebainisha kuwa ajali hiyo imetokea majira ya saa 12 alfajiri wakati wavuvi hao wakiwa wamekaribia katika fukwe za ziwa Victoria, mwalo wa Nyandago.
Nilikuwa natokea sehemu za huko mwalo wa mbele huko Matimbo, nikawa napita naenda. Baada ya hapo nikafika huu ambao nikaona watu wamedumbukia majini. Walikuwa watu watatu. Mmoja ndio bado akawa amejiokoa akashikia mtumbwi akaanza kupiga kelele. Nilikuwa na mimi sina kifaa cha kwenda kumuokolea. Baada ya pale nikawa nimeita watu walikuwa karibu, wakasoza mtumbwi wakaenda pale wakaenda kumuokoa yule mmoja, tukamleta nchi kavu, afu wengine kwa wamebakia majini, wale wawili wamedumbukia.
Mkuu wa wilaya ya Geita Wilson Shimo amefika eneo la tukio ambapo ameagiza maafisa uvuvi kuhakikisha kila chombo kinachoingia Ziwa Victoria kihakikishe kuwa na vifaa vya uokoaji pamoja na kuweka alama maeneo yenye miamba ili kudhibiti ajali majini.
Ndani ya siku ngapi? Tatu. Hizi alama kwenye miamba yote ziwe zimeshawekwa tayari, zisaidie sasa na kuwaongoza wavuvi wengine wote kufahamu kwamba njia hii, eneo hii, uelekeo huu ni hatari kwa sababu kuna nini? Kuna mwamba. Lakini pia kwa wavuvi wengine wote tuendelee pia kufuata taratibu, na moja ya taratibu ambazo zimesemwa hapa kutoka wenzetu wa TASAC ni wavuvi kuwa na majaketi ya kujiokolea, kitu ambacho naamini wote hawa hawapo, na huenda mwalo mzima huu hauna nini majaketi yale ya kujiokolea.
Vyombo vya majini wote, wawe ni wavuvi wa kawaida, wawe ni wale ambao wanasafirisha abiria, lazima wawe na vifaa vya kujikinga wakiwa kwenye maji. Kumekuwa na desturi, watu wengine wanasema mimi nimekaa miaka 20, miaka mingapi humu sijai, najua kuogelea. Sasa maji hayana mazoea.
Na mtazamaji, turejee tena jijini Dodoma tukaiangalia habari hii. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi amewataka wanasheria, viongozi wa mahakama na watumishi wote wa sekta ya sheria kuielewa na kuifanyia kazi mipango mikuu ya kiuchumi inayotekelezwa na serikali, ikiwemo kutoa ushauri kwa lengo la kuifanikisha. Tujiunge tena na mwanahabari wetu Amani Mbando.
Rais Dr. Mwinyi ametoa wito huo jijini Dodoma katika uzinduzi wa maadhimisho ya wiki ya sheria, ambapo amewataka pia wadau hao wa sekta ya sheria nchini kuzibainisha sheria ambazo ni kikwazo cha kufikia matarajio ya kiuchumi na ustawi wa jamii ili zifanyiwe marekebisho.
Kwa hivyo, natumia fursa hii adhimu ya uzinduzi wa maadhimisho ya Wiki ya Sheria kutoa wito kwa wanasheria na wataalamu wote wa sheria, kwa viongozi wa mahakama na watumishi wote wa sekta ya sheria kuielewa na kuifanyia kazi mipango yetu mikuu ya uchumi na kuwa huru kutoa ushauri wenu wa kisheria serikalini kwa lengo la kuifanikisha. Tunatambua kuwa zipo sheria ambazo huenda zikawa ni kikwazo cha kufikia matarajio yetu ya kiuchumi na ustawi wa jamii. Sheria hizo zitahitaji kufanyiwa mabadiliko ili zifanikishe mipango yetu ya kiuchumi wa kisasa.
Kwa upande wake, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamis Juma pamoja na mtendaji mkuu wa mahakama nchini Profesa Elisante Ole Gabriel wameeleza kuhusu maboresho ya utendaji wa mahakama kulingana na mabadiliko ya mifumo ya sayansi na teknolojia kwa ushirikiano na mahakama ya Zanzibar.
Mahakama na mfumo mzima wa utoaji haki, hatuwezi kukwepa haya mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo yatabadili kabisa namna tunavyoweza kufanya kazi. Ombi langu ni kwamba tusiachwe nyuma, twende sambamba na hayo mapinduzi ili tuweze kuwa na ufanisi zaidi.
Umeridhika na swala la maboresho ambayo yamefanyika katika mahakama ya Tanzania na umeonyesha nia ya kutaka kwamba maboresho haya tuendelee kuyaleta katika eneo la Zanzibar. Nami ni kuahidi mbele yako na mbele ya kadamnasi hii kwamba tutaendelea kutoa ushirikiano wa hali ya juu.
Nao baadhi ya washiriki wa maadhimisho haya ikiwamo mamlaka ya